Mchungaji Kesi, ninaangalia hapa Ustadh Shafii Online TV, na wewe karibu.
Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Naam, ndugu zangu katika imani, awali yoyote kwanza nimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, vile vile na kumtakia ziada za rehema kipenzi cha umma mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, ambao na wasikilizaji wote ambao mnanisikiliza, alhamdulillah katika TikTok Allah amejalia, alhamdulillah, nashukuru Allah. Nimeona clip moja Babu Mazinge au Sheikh Mazinge ambaye ni mzee katika wazee wangu, alhamdulillah, alikuwa katika tamasha la Mwijaku na Juma Lokole. Sasa walikuwa pale na Sheikh Mazinge alikuwemo. Sasa kuna watu, wale watu sasa ndo walikuwa wanasema kwamba Sheikh Mazinge ameenda kwenye tamasha la uzinaa, tamasha la zinaa halifai. Sheikh sasa hivi Sheikh Mazinge kapotea. Hapana, pale lengo lake ni kwenda kufikisha dawa, kwa sababu Allah anaeleza sifa za waumini, tena waumini wa kweli. Allah anasema katika sura Al-Furqan, walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhara wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqq wala yaznun waman yaf'al dhalika yalqa athama. Ndugu zangu katika imani, haya ni maneno ya Allah na anasema hivi ni Allah. Allah jalla jalaluhu anasema walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar, na wale ambao wanaomuomba Mungu mwingine pamoja na Allah, wasiomuomba Mungu mwingine pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq, na wala hawaui nafsi yoyote iliyoharamishwa na Allah subhanahu wa ta'ala illa kwa haki. Wala yaznun, na wala hawazini. Waman yaf'al dhalika yalqa athama, na wenye kufanya mambo haya basi watapata madhara. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza katika aya hii kwamba wale ambao wasiomuomba Mungu mwingine pamoja na Allah, yani hawamshirikishi Allah, kwamba huyu Mungu namwabudu na Allah vile vile namwabudu, kwamba huyu Mungu namuomba na Allah vile vile namuomba. Hapana, na Allah hapendi hivyo, Allah hataki hivyo. Sasa wale ambao wasiofanya mambo hayo hawawezi kupata madhara. Madhara kwa wale ambao wanaofanya hivyo watapata madhara. Madhara gani sasa ambayo watakayopata wale watu ambao wenye kufanya hayo? Kwanza, washirikina. Utakuta mtu akienda kwa mganga kishirikina, anaambiwa aende akamuue mwanaye ili tiba yako ifanyike, muue mwanao au tembea na mama yako. Kwa hiyo hii ni mitihani. Sasa wewe ambapo au yule mshirikina ambapo anapokwenda sasa kumuua mwanaye pale, baada ya kumuua mwanaye pale anakuwa analeta madhara. Sasa yule ni mwanaye, atakuwa anajidhuru, anamdhuru yule aliyemuua. Madhara hayo, la dharra wala dhirar. Usijidhuru wala usiwadhuru watu wengine. Wewe kwanza usijidhuru na wala wengine usiwadhuru. Unapomuua mwanao pale utakuwa unamdhuru mwanao, madhara hayo. Haya madhara ya kuua watu ndio hayo, unamdhuru yule, inakuwa ni mtihani Wala yaktuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq, japokuwa sifa ya wema hawaui nafsi yoyote iliyoharamishwa na Allah illa kwa haki. Sifa nyingine, wala yaznun, na wala hawazini. Madhara ya zinaa, utamkuta mama kazini, Allah akamjaalia neema ya kupata ujauzito, utakuta ule ujauzito anautoa, ina maana anakuwa anaua kile kiumbe. Huenda labda Allah akamkadiria kupata watoto wangapi? Watatu tu.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟